Subscribe Mwananchi Digital. Aliyekuwa mbunge wa Ndanda tiketi ya Chadema Cecil Mwambe amesema ameitwa Dodoma na Spika Job Ndugai ikiwa ni siku moja baada ya kiongozi huyo wa bunge kuikataa barua iliyoandikwa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika kuomba kuzuia kumlipa stahiki za kibunge baada ya kujiondoa katika chama kilichomdhamini. Ndugai alisema barua hiyo haikidhi sifa zinazotakiwa kama kuambatanishwa na ushahidi wa Mwambe kujivua wanachama wa Chadema. Lakini Mnyika alizungumza na kusema kwamba Mwambe hakufukuzwa wanachama Chadema bali alijiondoa, na hivyo barua yake ya kulifahamisha bunge kuhusu kutomlipa posho haikupaswa kuwa na viambatanisho alivyovitaja Ndugai, kauli ambayo iliungwa mkono na mwanasheria waliohojiwa mapema jana. Juhudi za kumtafuta Cecil Mwambe zilizaa matunda.
Jana Spika Job Ndugai alisema alikuagiza ufike bungeni uendelee na vikao. Naomba kujua umefikia uamuzi gani, unakwenda bungeni au?
Niko njiani sasa hivi naelekea Dodoma
Aha.
kwenda kuitikia wito wa spika. Nikifika huko nitapata ufafanuzi afu nitajua nini cha kufanya.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unakwenda kwa
Lakini bunge ni muhimili. Sasa muhimili unapotoa maagizo kwa vyovyote vile, kwa sababu na wewe utakumbuka kuna watu wengi ambao walipewa amri na spika ndani ya bunge na wakachukuliwa hatua, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama unakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyovyote spika akishasema jambo pale, kinachofuata ni barua.
Okay.
Na bahati mbaya wakati jambo lile linatangazwa mimi sikusikia mwenyewe, nimeambiwa na watu kwa sababu nilikuwa safarini kuja Dar es Salaam.
Okay.
Lakini nimekuta kwamba kuna maelekezo ya spika kwamba natakiwa nifike Dodoma.
Okay.
Na kwa sababu mimi ni mtiifu na spika kwenda Dodoma, nikaulizie kwamba nimesikia naitwa na spika, nini natakiwa nifanye.
Sasa hivi wewe ni mwanachama wa CCM. Kule unaenda kuwa mbunge wa chama gani?
Sijajua. Mimi naelekea Dodoma sasa, nitapata maelekezo huko huko. Labda nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, kapewa maelekezo niitwe.
Mwambe ambaye aliingia Chadema mwaka 2015 alijivua wanachama Februari 15 na alitangaza kurejea CCM katika hafla iliyofanyika ofisi za mtaa wa Lumumba ambako alipokelewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole. Subscribe Mwananchi Digital.